Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye hiki ambacho kaweza kukiandika Maua Sama. Watu wakasema kwamba ni dongo kwenda kwa Zuchu. Baada ya siku ya juzi Zuchu kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba hivi msanii unajisikiaje kununua viewers kwa kutumia maroboti na kukaa namba 1 on trending wakati ukiwa unajua kabisa kwamba mimi bwana sipaswi kuwa hapa. Anasema ni kama vile unakuwa unajiongopea wakati unajua kabisa kwamba nafasi yangu sio hii. Hivyo mnajisikiaje jamani? Kwa maana yake kwa kusema vile, maana yake watu wakasema kwamba Zuchu ameamua kumchapa dongo Harmonize kwamba anatumia maroboti kukaa namba 1 on trending wakati anajua kabisa kwamba mimi sipaswi kukaa hapa. Sasa Maua Sama bana, baada ya kuona hivyo Zuchu ametupa hicho kijembe, Maua Sama akaja tu akasema kwamba maisha haya jamani, maroboti yameanza kuoneana wivu. Maroboti yameanza kuoneana wivu kwamba wote wanatumia maroboti lakini wote sasa hivi wameanza kuoneana wivu, kitu ambacho ni ajabu kweli kweli. Sasa hapo baada ya Maua Sama kuwa amesema hivyo kwa sababu kwamba Zuchu anashawishiwa na Diamond Platnumz kutumia maroboti, yani hana jipya. Sasa sijui anamdanganya nani, ndio maana kakienda USA huko hakafikishi hata watu 30 wala 50, kanabaki kulialia jukwani tu. Anasema kwamba sio mchezo. Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba Maua yeye kapata wangapi huko USA? Kwa sababu kwamba koma wewe kumfananisha Zuchu na hawa wasanii uchwala, hakuna wa kumkuta hata konda amfikie Zuchu. Akaja akasema atulie tu, kwa Zuchu hamna maroboti. Anasema kwamba wala bibi yake maroboti. Anasema ni mashabiki tunapenda kazi zake. Yeye akaja akasema jamani, tuache umbea, Zuchu ni high level. Kwa sababu kwamba Maua kasahau siku zote kuwa hatoi asali. Kwamba Maua kasahau kuwa siku zote hatoi asali. Anasema kwamba hani kidogo tu Maua yanaona wivu. Yakaja akasema kwamba anaforce bifu Maua akae kwa kutulia. Yakaja akasema sasa Maua sasa simkongwe jamani, chipukizi kwa Zuchu. Kwa nini asijifunze tu kununua maroboti? Mwingine pia akaja akasema Maua, Zuchu sio level yako, kaa kwa kutulia. Yakaja akasema sasa Maua kama kwa Zuchu sasa hivi si kama msanii chipukizi tu kwa sasa, kwa hiyo ana makasiriko, akae kwa kutulia. Yaani huyu hapa anamaanisha kwamba kwa sasa hivi Maua Sama kwa Zuchu ni kama msanii chipukizi. Huyu akaja akasema Zuchu ana nini za ya maroboti. Zuchu ana nini za ya maroboti? Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba naamini ukweli unaujua. Anasema ila mnajizima data tu. Sasa Zuchu unaweza kumlinganisha na Maua Sama kweli? Yakaja akasema ndio maana amenyata kama akadondokewa na mlima vile, hasikiki tena. Yakaja akasema wacha kukosoa kazi ya Mwenyezi Mungu wewe. Yakaja akasema silali nendeni, kwamba silali. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu naye katokea wapi wakati hata Kenya hapajui, shows za Tanzania pia hapati. Akaja akasema kwamba huyu Zuchu alijua atajibiwa na Konde, akakutana na kiboko yake. Anasema safi sana dada Maua Sama. Kwa sababu kwamba Zuchu baba yenu mdogo, kaini kwa kutulia. Mwingine pia anasemaje huyo? Anasema kwani huyo naye ni nani jamani? Mbona mimi simfahamu? Yeye akaja akasema kwamba hata mimi simjui mai wangu. Kwa sababu kwamba Maua Sama na Anjella ni mtu na dada yake nini? Mbona kama wamefanana? Huyo akaja akasema Maua naye kashaanza kutafuta kiki. Kwa sababu kwamba hivi kumbe na huyu ni Mswahili hivi, mimi namuonaga ana uzungu fulani. Yeye akaja akasema kununua ndo nini labda. Yeye akaja akasema Maua Sama pua kama bakuli. Huyo mwingine pia akaja akasema huyu naye angepambana na sura, kwamba angepambana na sura yake Kwamba na sura babake aache kutafuta kiki za kiboya. Yakaja akasema kwamba huyo na Khadija Kopa mtoto ana sura gani, labda kwamba huyo Khadija Kopa mtoto ana sura gani? Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mnafanana, lakini anasema kwani nyie ni ndugu? Manake ameona yeye Maua Sama pamoja na Zuchu wanafanana. Mwingine pia akaja akasema kwamba na yule demu wa Sadara yeye akuwa mchokozi akifanya kwamba akifanya au ujinga wenu inakuwa poa, wengine uchokozi pumbavu. Sijui maana gani huyo ameandika tu matusi. Kwa sababu kwamba wacha tu waoneane wivu, kwa sababu kwamba kama viewers zinauzwa basi huo mchezo wote wanafanya. Anasema kwa kuwa huwezi jua siri za uchawi kama hautumii uchawi. Kwamba kama viewers zinauzwa basi huu mchezo wote wanafanya, huwezi ukajua siri za uchawi kama wewe sio mchawi. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba mwana Simba kama bado haujasikiliza anthem yetu basi umekosa vingi. Hebu pita kwenye bio yangu nimekuwekea link, akasikiliza vizuri kisha waambie viongozi kwamba anthem kali ya Simba tunayo sisi. Mwingine pia akaja akasema hivi Maua Sama jamani bado ni msanii? Akaja akasema hapo Zuchu ndo yupi jamani, mbona mimi simfahamu? Akaja akasema Zuchu anamzidi huyo mpaka dhambi. Yaani huyo Maua Sama akitoka Lokole, kwamba yani huyo Maua akitoka Lokole kwamba yani huyo Maua okay, anamaanisha kwamba ukitoa hiyo kote. Sasa alivyoiandika hiyo kote ameandika Lokole. Anasema kwamba huyo Maua ukitoa hiyo kote, nyimbo gani nyingine ambayo anayo kali? Anasema kwa sasa Zuchu anakimbizana na wasanii wa kiume na anawazidi, ndo aje huyu kutafuta kiki kupitia Zuchu. Zuchu sio level za hao kina Maua Sama kwa sasa. Zuchu level yake ni nyingine kabisa.